Watazamaji, wapenzi watazamaji ambao mnatazama kipindi hichi ambacho kimewajia muda huu wa saa 4. Na kipindi hichi kwa siku ya leo tunapenda kuonyesha mazingira ya RUCU, tunapenda kuonyesha mazingira ya library, tunapenda kila kitu ambacho kinapatikana hapa RUCU. Tutajua na tutaongea na wanafunzi tofauti tofauti wa kila faculty na tutajua wanasomaje au ni vigezo gani ambavyo vinazingatiwa ili uweze kujiunga na hichi chuo cha RUCU, na pia tutajua kwamba ni vitu gani ambavyo vinapatikana. Je, ni degree peke yake, diploma peke yake au certificate? Kwa yote tutapata kuyajua baada ya kukutana na wanafunzi tofauti tofauti, na tutaongea na kila mmoja. Pia tutakutana na walimu, tutakutana na wote ambao wana host hichi chuo. Kwa kweli mazingira ni mazuri kama unavyoona, na kila kitu kinapatikana mahali hapa, sehemu za kusoma nje wanafunzi, lakini pia wapo.
Buda.
Tafute vibe. Unaanza upya? Okay, yeah. Kwanza sasa tutapata kukutana na wanafunzi wachache. Nadhani kuna dada hapa tunaweza kumuona. Dada, habari?
Salama, za kwako?
Mzima kabisa.
Mzima.
Okay, nakuona upo mahali hapa.
Ya, nipo napapenda hapa sana.
Wewe ni mwanafunzi wa RUCU?
Ya.
Amependeza.
Asante.
Okay, nataka nizungumze na wewe baadhi ya vitu vichache. Kuna watu wanahitaji kujiunga na chuo chenu. Kwa kifupi unaweza yaani unakizungumziaje chuo cha RUCU?
Kwa kweli chuo cha RUCU ni chuo kizuri. Yaani kama mtu akitaka kuchagua hapa atakuwa hajakosea. Chuo cha RUCU ni chuo kizuri. Kati ya vyuo Tanzania ambacho utaweza kuniambia kwamba nichague, RUCU ni sehemu salama. Kwa hiyo nawakaribisha wazazi walete watoto wao hapa kwa elimu bora. Kozi zote zinapatikana, kama kozi 7 hivi 8 zinaelekea. Tuna kozi nyingi kwa kweli. Karibuni wazazi, karibuni sana.
Okay jamani, kama tunavyoweza kumsikia, huyu ni mwanafunzi mmojawapo wa chuo cha RUCU. Anawakaribisha sana. Anawakaribisha sana, mwalete watoto wenu. Okay. Wewe unasoma kozi gani jina lako?
Mimi nasoma ICT.
ICT.
Yaani Information Communication Technology.
Okay jamani, kama tunavyoona, huyu ni mwanafunzi mmojawapo ambaye anasoma computer science kwa Kiswahili. Lakini ni kozi yenu inachukua kwa muda gani?
Kamera angalia.
Ya kozi yetu sisi kwa chuo cha RUCU, yani wameweka kuanzia level ya chini mpaka juu. Kwa hiyo kuna certificate mwaka mmoja, kuna diploma miaka 2, kuna degree miaka 3. Kwenye degree kuna engineer of software. Kwa hiyo ni sehemu salama. Kwa hiyo ukianza kwa certificate mtu anasoma mwaka mmoja tu, wanapokea mwaka mmoja. Diploma tunasoma miaka 2, lakini kwa mimi niko diploma mwaka wa pili ndo nahitimu.
Oh, okay jamani. Kwa kweli chuo kinaonekana ni kizuri sana.
Sana sana, yani sheria iko vizuri, business iko vizuri, kuna pharmacy, wachomaji sindano nini na nini, yani vitu vyote unavipata. Chuo chetu kiko bomba, good kabisa.
Okay jamani, wapenzi watazamaji, ni kama tulivyosema kwamba tutakutana na wanafunzi tofauti tofauti. Bahati nzuri tumeanza kukutana na mwanafunzi ambaye anasoma computer science. Kwanza sasa tunahitaji kukutana na mwanafunzi mwingine wa kozi nyingine. Maybe tuangalie kaka pale anakuwa anasoma kozi gani. Kaka, habari?
Salama kabisa, habari?
Safi, mzima kabisa.
Tuko poa sio?
Naona umetulia mwenyewe hapa. Asubuhi anasema anapata vitamini D. Okay, kaka, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Stefano Oscar.
Anaitwa Stefano Oscar. Stefano, unasoma kozi gani?
Ya, nasoma kozi inaitwa pharmacy.
Okay, pharmacy, masuala ya madawa madawa, si ndivyo? Okay, pharmacy ni mwaka wangapi wewe?
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Hongera sana.
Asante.
Inaonekana unapambana kweli kweli. Okay, pharmacy ni mpaka degree au ni diploma peke yake?
Kwa chuo chetu cha RUCU hapa ni mwisho ni diploma tu, lakini nadhani hapo mbele degree itaanzishwa, maana kuna madarasa bado yanajenga.
Okay. Na watu wengi wanapenda wanakutazama hapa, wanapenda walete watoto wao ambao wanapenda kusoma pharmacy kama wewe. Je, unazungumziaje kozi hii na walimu wake pamoja na mazingira kwa ujumla kwa kuhusiana na kozi yenu? Unazungumziaje?
Okay, kwa ujumla ningependa niwashauri na niwaombe kama mzazi una mtoto wako nyumbani yupo na unapenda aje kuwa vizuri kwenye issue ya pharmacy, na kushauri umlete. Ni chuo kizuri sana, kina walimu wazoefu sana sana sana, kuna maabara nzuri sana sana, yani wapo vizuri na mtoto wako atakuwa poa sana, naamini.
Okay. Unasemea kwa habari ya uzoefu, walimu ni wazoefu sana. Je, ni chuo ni cha muda mrefu au ni
Ni chuo Cha muda ndio, alafu na kozi hizi za pharmacy ni wana experience kubwa sana na wametoa watu wengi ambao wanafanya kazi sehemu nyingi serikalini. Kuna walimu ambao wameenda hadi nchi za nchi, kwao ni wana uzoefu mkubwa sana naamini.
Okay, Stefano, asante sana kwa ushirikiano wako.
Muze kipaji. Thank you bro.
Una talent nyingine tofauti na kusoma pharmacy?
Yeah, of course nilikuwa na talent.
Talent gani unayo?
Huwa naimba kwenye dini yangu.
Okay, wewe ni dini gani?
Nasali PCA.
PSA. Okay, na tunaona kabisa kwamba inaitwa ni Ruaha Catholic University. Kwa hiyo inaonekana kwamba wamecategorize kwamba dini ya watu fulani ndio wanasali mahali hapa. Je, hiyo unalizungumziaje? Na wewe unasema unasali PSA kwa hapa na inakuwaje?
Okay, ni kweli chuo cha Ruaha ni chuo cha Catholic University. Ni wamebase sana na ni Waromani, lakini hapa wanachukua dini zote. Tuna PCA, tuna CT RUCU ambao ni UKWATA. Kwa kama unataka uje hapa afu ulikuwa unadhani ni Roman tu, hapana. Kuna dini zote na wanatoa sehemu nzuri sana za kusalia. Kwa hiyo ni chuo kizuri sana. Kwa kama we ni UKWATA lakini unadhani pale hamna UKWATA, hapana. Dini zote zipo. Kwa nakushauri kwa issue ya kidini utakuwa vizuri, utasoma vizuri, michezo utakuwa vizuri.
Okay, nadhani ukizungumzia kwa habari ya uimbaji unapenda kuimba, si ndio hivyo?
Yeah.
Je, lazima kutakuwa kuna msanii unampenda sana. Nani unampenda?
Okay, kwa haraka hapo ni Pokemon.
Paul Clement, brother yako.
My brother. Yeah, my brother. Yeah.
Okay, ni nyimbo gani ambayo unaifahamu ya Paul Clement?
Okay, ni nyingi, ni nyingi sana.
Ah, unaipenda?
Napenda nyimbo yake moja, wewe ni mwema.
Unaweza kutupa kidogo?
Wewe ni mwema, mwema, wewe.
Eh. Okay, jamani wapenzi watazamaji, na kama tunavyomuona tumekutana na Stefano, ni mtu ambaye anasoma pharmacy. Lakini tumeona sio kana kwamba ni pharmacy peke yake, ana kitu kingine ambacho anacho. Kwa hiyo tunajua kwamba mzazi kama mtoto yuko nyumbani anapenda kuimba, basi usimpeleke tu studio peke yake, lakini unatakiwa kumleta pia shule aweze kusoma. Okay, nadhani tumeshaona mazingira tofauti tofauti, tumeshakutana na vitu tofauti tofauti, lakini hapa RUCU tumeonekana kwamba kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo tunaweza tukakutana navyo. Sasa ningependa tuendelee kukutana na mazingira tofauti tofauti, na wengi tunawaona wamependeza, wanavutia. Okay, na sasa hivi tutaenda kukutana na mwanafunzi mwingine. Bila shaka tutaanza na dada hapa. Dada, habari?
Salama.
Oh, umependeza.
Asante, nashukuru.
Ah, okay. Unasoma kozi gani?
Nasoma computer science.
Okay, naitwa Jonas Magana. Wewe?
Naitwa Johari Ramadhani.
Johari Ramadhani. Okay, Johari. Jina zuri sana Johari.
Nashukuru.
Na pia umependeza. Unaonekana vizuri.
Asante. Asante.
You look good. Eh?
Thank you.
Okay. Johari, upo hapa kwa muda gani?
Ni mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili. Kozi gani unasoma?
Computer science kwenye ICT.
Okay jamani, mara ya kwanza tumekutana na computer science wa kwanza, lakini sasa hivi tumekutana na computer science mwingine. Johari, computer science tunajua kwamba ni kozi ya watu ambao ni waharibifu sana mtandaoni na anasifika kwa nani mbaya. Sasa unafikiri kwa sababu gani unajifunza computer science? Je, ni hivyo ambavyo wanazungumzia mtaani au kuna namna nyingine tofauti?
Mimi najifunza computer science kwa sababu nataka kuimprove teknolojia. Nataka vile watu wanafanya kuharibu, sisi wengine tunajifunza ili kwenda kufanya security, sio kuharibu.
Okay, Johari. Kwa hiyo inaonekana unaielewa vizuri sana computer science, eh?
Naipenda sana na naelewa.
Unaipenda. Kwa hiyo unapokuwa darasani uko free. Okay. Johari, kwa muda wa miaka 2 ambao umekuwepo mahali hapa unasoma swala la computer science, je, kuna ushirikiano wowote kati ya wewe na wanafunzi wengine tofauti na wanaosoma computer science?
Yeah, ushirikiano upo kwa sababu tunasoma kozi tofauti tofauti. Wanafunzi wengine wanaweza kuwa na shida na mambo ya kompyuta, kwa hiyo wanakuja tunawasaidia, na sisi tunaweza kuwa na shida na labda wanafunzi wanaosoma pharmacy, tunashirikiana. Ushirikiano upo mwingi na tunashirikiana vizuri.
Okay, Johari. Kwa hiyo unaweza kukielezea chuo cha RUCU? Chuo cha RUCU imekuwa na sifa nyingi huko mtaani, lakini sasa tumeona tujaribu kukutana na wanafunzi ambao wanasoma mahali hapa ili tujue kwamba Ni unawezaje ukakizungumzia? Nimekutana na wanafunzi tofauti tofauti na kila mmoja ametoa sifa zake. Je, wewe unakizungumziaje chuo cha RUCU?
Chuo cha RUCU kipo vizuri sana. Kwanza ni chuo cha kidini kinaitwa Ruaha Catholic University cha Kikatoliki. Ni kipo vizuri, yani hakina ubaguzi wa dini, hakina ubaguzi wa nini. Watu wote wanafanya ushirikiano, walimu wapo vizuri. Kwa hiyo tunashauri labda kama wazazi tuwakaribishe walete wanafunzi waje wasome Ruaha Catholic University kwa sababu ni ipo vizuri na inatoa elimu ya kutosha na ipo vizuri.
Okay, nadhani kila mmoja mzazi ulioko nyumbani, mwanafunzi amemaliza form 6, pia uko tayari kwa ajili ya kusoma computer science. Uko tayari kwa ajili ya kusoma kitu kingine chochote ambacho unahitaji ukipata. Nimekwambia RUCU kuna vyuo, kuna faculty nyingi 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 ambazo zinapatikana, lakini na sasa tumekutana na wanafunzi wachache na pia tutaenda kuongea na baadhi ya wengine, pengine bado tutakutana na watu wengine tofauti tofauti. Johari, nikutakie mchana mwema.
Nashukuru.
Okay, goodbye.
Bye.
Bye. Okay. Na
Karibu. Kwa sasa nipo mazingira ya chuo cha University Ruaha Catholic.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Nancy Mbando. Kama mnavyoona hapa tupo karibu na wanafunzi mbalimbali wakiwa wametoka darasani wanasubiri kuingia kwenye vipindi vingine. Tutakwenda kuwahoji maswali mawili matatu kuhusiana labda na elimu wanayoipata, mazingira ya hapa. Je, ana support chochote ambacho wanakipata hapa? Je, kinawasaidia wakirudi nyumbani kwao? Je, kitawasaidia katika mitaani huko kutafuta hela? Maana kama tunavyoona sasa hivi nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya kuweza kupata ajira. Tunakusihi karibu, ambatana nami kwenda kuungana na wanafunzi hawa. Okay, samahani kaka, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Athman Rashid aka Ochu.
Uko hapa kwa lengo gani labda?
Nipo hapa Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha kwa dhumuni moja la kusoma. Mimi ni mwanafunzi nasoma hapa Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha.
Unasoma fakati gani?
Nasoma Faculty of Information and Communication Technology ama ICT. Nikiwa ni mwanafunzi katika hiyo faculty, ni mwanafunzi wa Computer Science mwaka wa pili.
Okay kaka, nashukuru kukufahamu.
Asante.
Brother hapo unaitwa nani?
Kwa majina Ridhiwani Yusuf Musa.
Uko hapa kwa dhumuni gani?
Dhumuni lililonileta hapa ni kuongeza ujuzi.
Je, unakipenda kitu unachokisoma?
Ndio nakipenda, ndio maana niko hapa.
Kinakusaidia katika maisha yako ya mtaani?
Kinanisaidia pia katika mambo madogo madogo pia.
Samahani, hapa kuna wadada wengine warembo nawaona wapo hapa wametulia kimbwetani. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jenerosa Luoga.
Upo hapa kwa dhumuni gani dada?
Nipo kwa dhumuni la kusoma na kuongeza ujuzi na pia kutimiza ndoto zangu.
Okay, nashukuru kukuona hapa, nashukuru pia kukufahamu.
Asante, karibu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Johari Ramadhani.
Upo hapa kwa dhumuni gani dadangu?
Mimi nipo hapa kwa dhumuni ya kupata ujuzi mbalimbali kama computer science.
Kama computer science. Una maoni gani kwa wasichana wengine ambao wako mtaani, maybe wamekata tamaa ya kusoma? Unawashauri nini?
Na washauri katika maisha hamna kukata tamaa, kwa sababu ili kufanikiwa inakubidi upambane kwa hali na mali. Kwa hiyo unatakiwa kupambana vyovyote vile ili uweze kufanikiwa. Mafanikio hayawezi kuja hivi bila kwa kulala, kwa kufikiria labda yatakuja kama ndoto, unatakiwa kupambana kweli. Na wakaribisha kama ni kusoma, wasome kweli.
Kama unavyomuona dada hapa ametoa ushauri mzuri sana kwa kina dada ambao mko nyumbani, msikate tamaa, nafasi bado mnazo, haijalishi umri ulionao, haijalishi ni vikwazo gani unakutana navyo. Haya dada, unaweza kumshauri mzazi yoyote ambaye yuko nyumbani kwa ajili ya mtoto wake, maybe amekata tamaa kimaisha ya kusoma au ameona ajira ni ngumu, unamshauri nini?
Kwa ushauri wa kwanza kwamba usikate tamaa kwenye maisha yako, vitu vyote vinataka kupambana na naamini Mungu atakufungulia njia ukiwa unaonyesha mwanga wa kupambana. Kwa hiyo juhudi zako na mafanikio yako yapo mikononi mwako, na juhudi zako za kupambana ndo zitakuletea mafanikio. Kwa hiyo nawakaribisha wazazi, kama mtoto yuko nyumbani na analilia kuja kusoma, Ruaha Catholic University ni chuo kizuri, kina malezi mazuri, walimu wapo wa kutosha, hata kosa kitu anachokitaka. Karibu sana.
Asante sana dada. Samahani kaka, nirudi kwako tena. Una ushauri gani kwa wale vijana ambao wako mtaani wanahangaika hapa na pale, hawana elimu yoyote, unawashauri nini au unawaomba wafanye kitu gani?
Cha kwanza napenda kuwashauri kwanza waweze kufanya kile wanachokitaka, kama ni kusoma, kama ni kazi, basi iwe anayoipenda. Akifanya anachokitaka naamini atajituma na lazima atafanikiwa.
Asante sana kaka, nikutakie siku njema.
Kwako pia.
Kaka upo hapa, nilikuwa naomba kujua, je, uhusiano gani upo hapa kati ya walimu na wanafunzi, wana ushirikiano au hawana ushirikiano? Je, unazungumziaje swala la unyanyasaji wa kijinsia hapa likoje?
Katika upande wa uhusiano kati ya walimu na wanafunzi ni mzuri mpaka sasa, ndio maana wanafunzi wanafanya vizuri, kuna ushirikiano mwanafunzi na mwalimu, baina ya mwalimu na mwanafunzi. Na pia kuhusiana na swala la unyanyasaji wa kijinsia kwa hapa hamuna, hatujawahi kutana na hizo kesi wala hatujaiona kabisa, kwa sababu tunafundishwa maadili. Ni chuo cha dini kinafundisha maadili, hata katika ufundishaji wao pia ndio maana wameweka hata masomo pia ya maadili ili kutuepusha na vitu kama hivi.
Asante sana kaka.
Asante.
Samani kaka, unazungumziaje kuhusiana na ufaulu wa hapa shuleni? Je, wanafunzi wanajitahidi kusoma kwa bidii kwa namna yoyote ile, pia wanajifunza kadri ya uwezo wao pia, au kuna njia tofauti tofauti ambazo hapa wanafunzi wanaweza kufaulu? Unaweza ukaongelea kuhusu hilo kaka?
Naweza nikalizungumzia na kuhusiana na swala la kufaulu. Of course ni liko katika renki nzuri sana, wanafunzi wanafaulu, na kinachochangia sana kufaulu hasa ni kujituma kwa wanafunzi wenyewe kulingana na mazingira ambapo unaona na sapoti. Hata kama kutakuwa kuna vipindi darasani vinaendelea, bado kuna sehemu za nje za kusomea, lakini pia na ushirikiano uliopo kati ya walimu na wanafunzi. Na walimu kweli ni watu ambao wanafundisha vizuri na wanaeleweka. Kwa hiyo nadhani hizo ndo njia ambazo zinachangia sana sisi kufaulu, ndio maana tuko hapa.
Okay. Asante sana kakaangu. Naona kuna kakaangu mwingine hapa yuko bize kidogo. Samani kaka, naweza kuongea naye? Kaka naona yuko bize kidogo, naomba niongee na kaka mwingine hapa. Kaka, kwa muda wote uliokuwepo hapa shule, ni kitu gani ambacho wewe kinakusaidia sana katika maisha yako? Elimu uliyoipata hapa inakusaidiaje huko mtaani?
Asante, naweza nikaanza kwa kujitambulisha. Naitwa Alfred Festo Kalinga, nasoma Computer Science Diploma 2. Kwangu mimi kitu nilichokipata au knowledge kutoka nimejiunga na chuo cha Ruaha Catholic University, kutokana na course ninayosoma, nimejua namna gani naweza nikajiajiri katika jamii. Naweza nikatumia skills niliyoipata kujiajiri katika jamii na kugundua fursa zilizopo katika jamii ili kujipatia kipato cha kawaida, kwa sababu hapa chuoni tunajifunza kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Asante.
Asante sana kakaangu.
Haya, njoni
Tumekuja tena kwa huyu kaka hapa, alikuwa bize kidogo.
Na
Tunataka kujua kwa majina unaitwa nani kaka yetu?
naitwa Jacob Mwasafi.
Upo hapa kwa dhumuni gani?
Niko hapa kwa ajili ya kupata ujuzi.
Ujuzi gani ambao unaupata hapa na unakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku?
Nadhani ni ujuzi uliobezi kwenye teknolojia kwa asilimia kubwa, ambao na uhakika unagusa maisha yetu ya kila siku, kwa na uhakika nina kitu cha kufanya nikitoka.
Oh, samani, naweza nikauliza, je, hiyo teknolojia unayojifunza hapa inakusaidia katika mazingira gani? Labda mazingira ya kutafuta hela, kimichezo, au kuwasaidia wazazi, au ni kitu gani? Unaweza kuwa specific tafadhali?
Yaani huo ujuzi ninaoupata niseme unanisaidia katika nyanja mbalimbali za kimaisha ambazo naweza nikasema iwe ni kifedha au iwe ni kutoa ile tunasema kusaidia hata watu mtaani, naweza nikawasaidia.
Unazungumziaje kuhusu mazingira ya hapa chuoni?
Mazingira ya hapa chuo yako fresh, yanavutia na yana influence mtu kusoma nini kama unavyoona.
Ni mazingira kweli ni mazuri kama tunavyoyaona, mpenzi mtazamaji. Nilikuwa ninapenda kujua katika upande wa michezo kwa hapa chuo chenu mpoje, mna mikakati gani, labda mna vitu gani zaidi mnafanya kwa wanafunzi?
Kwenye upande wa michezo nimeona zipo jitihada mbalimbali zinafanyika na watu wana, yaani kwa mtu ambaye una interest kwenye mchezo kuna support inatolewa, nadhani vifaa nini na viwanja vipo vinavyogusa karibia kila michezo. Kwa ni na kwa kuwa michezo nayo ni moja ya kichangamshi cha akili. Kwa
Asante sana kaka.
uhakika.
Kwa sasa mpenzi mtazamaji, naomba nikuache mara moja niende nikukutane na wanafunzi wengine mpaka muda mwingine.
Umeona sasa?
Asanteni. Ehe, hiyo nani?